Niwaambia hapa, kosoa Ruto, ni mtoto wa Kenya, amezaliwa kama wewe, ni binadamu, ana makosa. Kidnapping iko dunia mzima, si Kenya peke yake, na mkizidi mtaona cha mtema kuni.
Kwa majina naitwa Joel Ayuya nikichangia katika bunge wazi la Changamwe. Bwana Spika, mimi nasema hivi. Nimeona mada ambayo imewekwa kwa floor ni mada nzuri sana. Ninaongelea kuhusu yale ambayo yanafanyika katika Kenya hii yetu ambayo ni abduction. Kwa hakika kusema ule ukweli, Bwana Spika, abduction ni kitu kibaya sana. Hakuna mtu mwenye atafurahia, hakuna mtu mwenye atafurahia mtu wake afanyiwe kwa abductiwe bila reason ambayo inaeleweka. Hakuna mwenye anaweza furahia. Bwana Spika, mimi nasema hivi.
Spika, unatuambia sisi.
Okay.
Order, Mheshimiwa Manyatatu. Proceed, Ayuya.
Mimi naongea nikisema hivi. Abduction ni kitu kibaya na hakuna mwenye anafurahia. Lakini narejelea nikisema jamani, kukosoa si vibaya, lakini tuangalie tunakosoa katika njia gani, katika hali gani.
No information tuko hapa.
Bwana Spika, nikiongelea kwa katika hiyo maneno, hakuna mwenye anaweza ombea mtu mabaya. Juzi nimeona Mheshimiwa William Samoei Ruto, mtu amechora amemweka katika jeneza. Amechora kabisa picha yake kabisa, amemweka katika jeneza, Bwana Spika. Alafu nyinyi mnataka yule mwenye amewekwa tu hapo anyamaze kabisa, aseme tu ni vizuri. Naona kuna protocol.
Order.
Bwana Spika, mimi nasema hivi. Sikatai kuweka criticism katika serikali. Serikali lazima ikosolewe, lakini isikosolewe katika njia ambayo ni haifai. Maanake wewe nikikuchora saa hii Bwana Spika, nikuweke kwa jeneza, alafu niseme nimeamua wewe imekwisha, wewe unadhani utanyamaza Bwana Spika? Sipaka itabidi utareact. Sasa yenye imefanyika, mimi nalaumu serikali, lakini kwa njia nyingine sisi wale ambao tunafanya criticism kwa serikali, pia ile protocol ambayo tunatumia kidogo si nzuri, si nzuri. Na watoto wetu ambao wako hapa kidogo wakiongea waangalie vile maneno ambayo wanaongea, wanaongea wakati gani na wanaongelea wapi. Ndio maana unaona kila mtu ametumia hiyo chance vibaya. Na hii abduction, Bwana Spika, haijaanza saa hii. Kwani serikali ya Uhuru Kenyatta, kwani River Yala, si tuliona watu wakitolewa zaidi ya watu 100? Si tuliona watu wakitolewa?
Members.
Yes, saa hii imezidi.
Order.
Lakini
Mheshimiwa Ayuya. Nimewapa nafasi kila mtu anajieleza.
Yes.
Wewe unanungunika, si utanyosha mkono kupe nafasi. Nataka tujadiliane, kila mtu ajue ukweli ama yale ambayo inaweza kufanyika, tusaidiane. Si ni Wakenya sote.
Bwana Spika, nikiendelea nasema hivi. Hakuna serikali ambayo inakaa uongozini bila hizi maneno ambayo kufanyika. Kwani serikali ya Moi tuliona mangapi? Serikali ya Kibaki tuliona mangapi? Ni maoni yangu.
Basta yote of Order, members, proceed.
Ni maoni yangu, please.
Summarize, Mheshimiwa.
Bwana Spika.
Order, members. Summarize.
Bwana Spika, mimi nasema hivi. Mimi nasema criticism si mbaya. Serikali lazima ikosolewe. Lakini tunakosoa serikali kupitia njia gani? Huwezi nikosoa umeniweka katika jeneza, umeniombea nikufe, alafu mimi ninyamaze nikose ku defend my defense. Sasa mimi nasema hivi. Watu wetu kidogo tuangalie vile tunakosoa tunatumia njia gani. Njia ambayo tunatumia kukosoa si nzuri. Nimenyamaza na ni maoni yangu. Mwingine akija atoe maoni yake. That is. Na hiyo ni demokrasia yangu.
Yako na wako, endelea, nimekupea nafasi.
Asalamu alaykum. Mabwana, wakati mtu akiongea msi interfere.
Mheshimiwa, proceed Mheshimiwa Dori.
Asante sana Bwana Spika.
Na Kamsi yuko hapa.
Kwanza leo ni Boxing Day.
Sikukuu ya pili. Nashukuru nimeona na mnachangia. Na hizi mada mkizileta hapa, mada zingine hazifai kuzungumzwa. Hatuwezi kuzungumza mambo ya security kwenye bunge wazi, ni hatari sana. Security ni sensitive. Hatuongei mambo ya security ya nchi, Bwana Spika, katika bunge wazi. Bunge wazi tunaongea matatizo ya kijamii, maisha mengine. Kuna vitengo,
Mbona mko hivyo?
Kuna vitengo wa serikali, kazi yao ni hiyo. My friend, niliwaambia hapa, kosoa Ruto, ni mtoto wa Kenya, amezaliwa kama wewe, ni binadamu, ana makosa. Kidnapping iko dunia mzima, si Kenya peke yake. Na mkizidi mtaona cha mtema kuni.
Order! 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 Order, Pastor, tunakuheshimu. Order, Pastor. Order, Pastor.
Maoni yangu kama mzee, ukitaka kuishi siku nyingi, fuata nyayo zetu. Tulikaa na Moi na Kenyatta. Hey, hey, mtaipata nyinyi. Lieni chakula, lieni afya, sawa. Mengine, yani unachukua picha mtu watia kwenye jeneza amekufa. President, institution ya president. Hiyo ni treason, ni kifo na kunyongwa. Shenzi kabisa.
Thank you.
Kwa hivyo mimi naomba mkija hapa muangalie, msaidie serikali hii mama endelea. CID iko yafanya kazi gani? Hivi mmekaa hapa wanawasikiza. Wanawasikiza vile mnachangia. Lakini naambia watoto, Mwenyezi Mungu atuambia heshimu Mungu aliyoko juu na heshimu rais wako duniani. Hata akifanya mabaya Mungu ndiye anajua. Kwa hivyo msitukane, kila kitu fanyika Ruto. Bibi nyumbani akikunyima Ruto, ukila njaa Ruto. Sivyo hivyo. Mungu abarikie, tufunge mwaka salama.